Naomba niendelee kuwaomba radhi kwamba tutaendelea kuja kwa dharura kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha bunge. Kwa hiyo unapokuwa bungeni unaangalia mpenyo ukijitokeza unakimbia mara moja. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo yana majanga kama ambayo yalitokea hapa, mnaona tunakuja mara mbili mbili. Kwa hiyo tunakuja kwa kujaribu kutafuta kampenyo ili angalau tuje tuendelee kuwaona watu wetu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo langu la pili ni kwamba nilipokuja mara ya mwisho tarehe 17 nilitembelea maeneo ya maafa yaliyotokea, ambapo maeneo mengine nyumba zilidondoka na sehemu nyingine nyumba zilizuliwa. Lakini kulikuwa na maombi. Kulikuwa na maombi ya mabati katika kanisa letu la TAG, ambapo waumini wetu pale walipata janga. Kwa hiyo waliomba mimi kama mbunge niweze kuwasaidia bati 20. Naomba niwaambie wananchi wa Maweso, nimekuja leo pamoja na mabati kama mnavyoyaona ili niweze kuwakabidhi hawa waumini wetu wa TAG. Maweso oye! Mchungaji oye! Ndugu zangu, kama tulivyosema, leo nimekuja kukabidhi mabati ambayo kanisa letu la TAG walikuwa wamekumbwa na maafa. Kwa hiyo leo nimekuja kutimiza ahadi yangu ambayo mchungaji wetu aliomba. Kwa hiyo nimekabidhi mabati 20 kama ambavyo waliomba ili waweze kwenda kuwezeka kwenye lile eneo ambalo wanaabudia huku wakiwa wanaendelea kujenga kanisa lao. Kwa kweli nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa ajili ya kutekeleza hii ahadi. Asante sana. Pokea zawadi.
Sana. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa Omari Marcus Msigwa, mbunge wetu wa jimbo la Madaba. Mimi naomba nikushukuru. Asante kwa kulia msiba huu pamoja nami. Maana majanga haya yalipotokea kwa kweli nilibakia katika hali ya sintofahamu kama mchungaji na nilijisikia kuugua sana kwa kuwa wakati yanatokea haya mimi nilikuwa niko mle ndani naendelea na maombi nikimsihi Mungu kulingana na hali ya pepo ambazo zilikuwa zikivuma na kuweza kuleta uharibifu. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mheshimiwa na serikali yako nzima yote naishukuru sana.
Asante.
Niseme tu kwamba kwa kweli mheshimiwa mbunge umepata viongozi wazuri na makini wa kufanya nao kazi katika jimbo la Madaba na vitongoji vyake. Kwa sababu hawa watu unaofanya nao kazi wakiwemo maafisa watendaji, wenyeviti wa vijiji, makatibu wa chama, maafisa maendeleo, wakurugenzi, makatibu na kadhalika, hao unaofanya nao kazi hawa si wafanyakazi, si viongozi wa maofisini. Hapana, wamekuwa ni viongozi ambao wanatumika na ni wasikivu. Na ninashukuru sana kwa serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu wa jimbo la Madaba.
Asante.
Niliwahi kutamka kwa awamu ya kwanza nikasema kwamba kwa kweli sisi tulikuwa na watu wa kuwachagua, lakini Mungu alikuwa na mtu wa kumchagua kumweka katika jimbo la Madaba na vitongoji vyake. Kwa kweli hili ninatoa pongezi sana, na kwa moyo huu naomba niseme kwamba sina kitu cha kukulipa, na serikali nzuri ambayo iko madarakani wote sina cha kuwalipa isipokuwa mimi nina wajibu na mmenipa deni la kuendelea kuwataja kwa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa kusema haya niseme tu nikutakie safari njema, na niseme mimi nashukuru kwa ajili ya kanisa kwa ushirikiano, lakini niseme kwamba hata sasa tunaendelea na ile kazi. Si kwamba nimefika mwisho kukuomba, uko wakati nitakuomba tena.
Asante.
Nitaenda kuomba tena kwa sababu naendelea na kazi pale.
Asante.
Na lengo ni kutaka kupata mahali pa kufanyia ibada, mahali ambapo tutaweza kwenda kusemelezea kwa Mungu, tumwambie juu ya kuliombea taifa letu libaki kuwa salama. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana na awabariki nyote na watakia safari njema. Karibuni sana Maweso.
Amen.
Tunaamini hakika tumechagua jembe. Ni mtoto wa watu. Tuna kila sababu hata kuwashukuru wazazi wako waliokuzaa wewe. Tunashukuru sana. Mungu akubariki, aendelee kukulinda, akupe maisha marefu, utumie hekima na busara zako kwa ajili ya kuwahudumia watu hawa unaowaona. Tuna sisi watu wa Maweso TAG, mimi nikiwemo katika TAG. Natoa shukrani kubwa sana, natamani nianguke chini nitashindwa kuamka.
Shukrani kubwa sana kwa sababu tulikuwa wakiwa mara baada ya kupatwa na janga lile, tulikuwa wakiwa, tulijisikia kwa kweli hatutakiwi, mpaka tukaja kusali ugenini, lakini mahali ambapo hatukutegemea. Lakini tunashukuru uongozi wa kijiji na viongozi wako wa kata, wale wote ambao waliofika pale ndio walituonea huruma, wakasema jamani, watu hawa mwatafutieni mahali pa kwenda kuabudia.